Hii kitu ya saa yote you expect. Mimi naona watu ati, "Oh, Murkomen has not talked about goons, has not talked about goons." If this goons was a problem of common mwananchi, I could say it. Lakini these politicians, 0.0001%, they want to make us to leave the work we are doing to only talk about goons. Please stop that conversation. The IG is doing his job, PS is doing his job, I'm doing my job. Kenya is safe. For politicians, mwende muitane kwa bunge, mpigane ngumi kwa hapo, msilete kukuja kupigana na wananchi kwa sehemu hii, ati ndio mcreate crisis na kusema ati Murkomen sijui IG must resign. IG alikuwa pale wakati ulikuwa unapanga ati sijui vijana yako. No, there is no crisis in Kenya. Kenya is safe. Stop hyping. Stop the hyperbole. Stop creating a crisis that is not there. It's the figment of your imagination. Kenya is safe and we will continue being safe. Wewe ukijua Homa Bay kuna mtu amepanga goons na polisi washakuambia kwamba kuna mtu amepanga goons, why are you going there? Si uende nyumbani upange mkutano ingine yenye haina goons. Why are you forcing yourself? Number two, huyu Orengo na Babu Owino na hiyo timu yenye walikuwa wanaenda Homa Bay wanataka kudanganya nani? Si walikuwa wamekusanya 100 goons kutoka Nairobi? DCI akawashika kabla hawajafika Homa Bay. Alikuwa amesanya ile magoons kutoka Kisumu na Siaya, walishikwa kwa njiani na panga na marungu, na wengine waka sneak wakatembea na kina Orengo. Now saizi they want to say ati, oh, we call ICC. If we call ICC today, Orengo kwanza atanyongwa before hata kesi ianze, because he is known to be working with the worst goons in this country. When I keep quiet, don't think that I don't know. We know. I'm just laughing at them. So stop creating a crisis. Mwende mkae chini, tafuta good politics, muombe kura, msituletee shida kama Wakenya. Ndane anane.